Vyuo vikuu yanaendelea kutatizika kwa wiki ya pili, kwani viongozi katika muungano wa wahadhiri UASU wamewaagiza wahadhiri wote katika vyuo vya umma kususia kazi hadi pale serikali itatekeleza matakwa yao kufuatia mkataba waliotia saini tarehe 26 mwezi wa Septemba mwaka huu. Anastasia Mukabi na maelezo zaidi.
Shule ya upili ya
Huku mgomo wa wahadhiri ukiendelea katika vyuo vyote vya umma, wahadhiri wameshutumu serikali kwa kutoandaa jopo la kutatua matakwa yao.
The people that we have in this ministry seem not to be serious. As a union, we have realized that the CS and the PS are not ready. They are not willing to resolve this matter. And you are saying, if you are not willing to resolve the issue affecting lecturers, please leave, resign and leave your office.
Aidha, katika chuo kikuu cha Dedan Kimathi, wahadhiri wamesikitika baada ya mmoja wao kupigwa kalamu kwa kutofunza mgomo ulipokuwa ukiendelea.
One of our lecturers was sacked because he did not teach. One of the reasons is because he did not teach during the strike period. That is a direct contravention of our return to work formula.
Wahadhiri hawa waliibua hisia tofauti kwa kuwaonya manaibu chansela wa vyuo vikuu kutotishia wahadhiri kwani mgomo wao ni halali. Vilevile wameapa kuwa wataendelea na mgomo wao hadi matakwa yao yashughulikiwe kikamilifu.
We have discovered the vice chancellors have a union that they are using to intimidate their workers. That it's the early time they burned the midnight oil and resolved this matter.
What we are urging the government to do is, we have done everything, the simulations are correct, it is your time to do your part.
And I want to tell all our members that we are not going to give in. We shall not stop striking. The strike is on.
Chuo kikuu cha Moi kilitakiwa kufunguliwa leo, lakini wafanyikazi wa chuo hiki waliungana hapa kwa kuzuia shughuli za kamati ya bunge la Seneti kwa kukataa kurejea kazini hadi wapate mishahara yao kamili.
We don't want you to go on record as the person who killed Moi University. Your appearance here will either make the university live or die.
Kamati hii iliyojumuisha baadhi ya wabunge nchini ililenga kuchunguza ubadhilifu wa fedha katika chuo kikuu cha Moi kwa kumuuliza naibu chansela Isaac Kosgei maswali.
We are helpless, we don't even know what to do. We are expecting the government to come in.
Aidha, baadhi ya viongozi nchini wametoa wito kusimamishwa kwa usimamizi wa sasa wa chuo hiki na kupendekeza kiwe chini ya mwangalizi. Anastasia Mukabi, Runinga ya 47.